Tafadhali, angalau dakika chache. Sheikh Musa Faki kutoka Madrasa Tujamia inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alhadi ila rashad almursal ila kafati alibad wa ala alihi wa atba'ihi ila yawmi tanad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimepewa nafasi nizungumze. Alhamdulillah, mimi nitazungumzia aya aliyoisoma msomaji wetu wa Qur'ani pale alipoanza kwa kusema arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ni wasimamizi juu ya wanawake. Lakini tuitazame hii aya, haikusema rijalun qawwamuna ala nisa, imeanza arrijalu kwa maarifa, si kwamba watu wote itakuwa ni rijali. Kuelewana? Kwa hiyo kuna wengine itakuwa si rijali. Sasa nawaomba baba harusi wa mke na wa kiume muwe ni rijali. Kwa sababu gani? Kwa sababu nyinyi ndio wenye uwezo wa kuisimamisha ndoa. Sasa hivi ndoa zetu nyingi zinavunjika kwa kukosa usimamizi. Unaona hafla kama hii, watu wametoka sehemu mbalimbali, halafu je uambie watu wale kijikosa kidogo tu wameachana, kijikaratasi tu, yani hawathamini. Bwana harusi wasikie bana, hawathamini kwamba watu walivunja shughuli zao, wakavunja muda wao, wakapoteza wakati wao, mpaka wakawakusanya watu. Yani kwanza wao wenyewe kwanza, mpaka tukafika hapa. Na kuhusia Allah Allah fi nisa fa innahunna amanatu indakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran Sheikh Musa, tunakushukuru kwa kutuhusia sisi wazazi mpaka hawa vijana wetu ambaye leo tumkabidhi majukumu. Ndugu zangu, tumefika mwisho na nimetaja hapa viongozi wa kiroho, lakini pia tunao viongozi wengi wa kiserikali na tuna wataalamu wa fani mbalimbali. Viongozi wa kiserikali wakiwemo watumishi katika ofisi ya Rais wapo hapa pia. Hatuna haja ya kuwataja mmoja mmoja kwa majina, lakini tu wajue kwamba tunatambua uwepo wao wote, watumishi wa serikali na wote wataalamu wa fani mbalimbali, tunatambua uwepo wenu. Ni maneno yale yale niliyosema kwanza kwamba tukianza kutambulisha kila aliyepo, basi itakuwa ni hadhara nyingine mpaka alfajiri ya kutambulisha waliopo tu. Ngaji wa mwisho kabisa tufungie mlango wa kutambulishwa, tunaye hapa Haji Lutu, mmoja katika wapenzi wetu wakubwa sana. Haji Lutu yuko kule Dar es Salaam akitokea sehemu za kule Baura Kondoa, yupo pia hapa. Ndugu zangu, shukrani zimeshatangulia tayari, lakini pia nawaombeni tena mpoteze dakika nyingine tena, maana zile zilizotangulia sio za kupoteza, zile zimetumika vizuri, lakini hizi zinaweza kuwa za kupoteza. Tunawaombeni sana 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 msipoteze, msubiri kidogo, kuna kitu kidogo mtabaruku, ili iwe ni sadaka ya kuliombea Mungu jambo hili inshallah.
Na kuombea Mungu watoto wetu hawa inshallah waende wakaishi kwa vizuri, kwa maelewano, lakini pia kwa neema inshallah, pia kwa kufuata amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kila mmoja kutekeleza wajibu wake kwa Mola wake na kwa mwenzake inshallah. Kwa tunawaomba ndugu zangu, wazee wangu, mashehe zangu na vijana wenzangu, inshallah tusubiri kidogo. Mwalimu Omari.